Wanasimba tuna jambo.
Shomari Kapombe anacheza mpira ule, anauondosha lakini haujaondoka. Debora Fernandes Mavambo, touch yake imekuwa ndivyo sivyo.
Wanasimba wote,
Pressure ni kubwa sana kwa Simba Sports Club,
Wanasimba wote tutulie.
lakini ni kubwa zaidi kwa Stellenbosch. Kila mtu ana malengo tofauti. Anaufuta kwanza mpira na anataka kurusha mbali kabisa kule, ni mpira wa Mroisane.
Naomba wanasimba, kabla ya kushangilia wote tutasema asante Mungu mara tatu. Kabla ya kushangilia
Kuna muda mwingi Mroisane anarusha ndani kule, nafasi ya mwisho bila shaka anajaribu kutengeneza, bado mpira hujaondoka pale, wanakwenda kurusha tena Stellenbosch. Zile dakika 40 zimesha katika, inakwenda dakika ya 9.
wanasimba, kabla ya kushangilia
Game on Gun live, Moses Mabhida. Simba wanapambana, wanajaribu kucheza mpira ule, wanatoa nje, ni kona, ni kona.
Sala zake kama unavyomuona mchungaji anafanya ibada pamoja na Mandala wanasali
Uwanja unalipuka kwa shangwe
wanasimba, kabla hatujashangilia
kuhakikisha kwamba wanaondoka katika hatua hii na wanafuzu katika hatua inayofuata.
Tazama, walikwenda juu kabisa ile Valentino
Mashabiki wa Simba Sports Club wakiongozwa na mchungaji wa Simba, lakini pia yuko Mandala na wengine wengi wakiwa wanasali kuhakikisha sekunde ambazo zimesalia
mwamuzi aliona kwamba Busaka akajaribu kucheza ngumi pale,
wana
mnyama Simba anaelekea katika hatua inayofuata.
mwamuzi kwenye VAR akatengeneza kwanza.
Dua za wana Simba ziko hapa katika uwanja wa Zakhem Mbagala, lakini pia Tanzania kwa ujumla wanalipiza hivyo kwa sababu huu ni ya kimataifa zaidi, na kila mmoja anahitaji kuhakikisha kwamba Simba anaelekea katika hatua inayofuata.
Ni tukio lingine kwenye VAR, tukio kubwa la nne linatazamwa katika VAR na mwamuzi wa VAR akiwa ni Mahmoud Ashur kutoka Misri.
Kama ambavyo unaona sala bado zinaendelea hapa, tuko Mbagala Zakhem ambapo tunasubiri dakika kuhakikisha Simba anaondoka hatua inayofuata.
Mwamuzi anasema hakuna chochote, ni kona. Anajaribu kuweka ndani, Kamara anacheza mpira ule maridadi kweli kweli,
Sala ni nyingi sana kama